Alafu watu wana comment vibaya na matusi kuhusu mimi, maneno machafu, malaya, sijui nini, sijui nini, mgumba, sijui vitu gani. Alafu why all that? Because kuna content ambayo inanisababishia nitukano. Mimi ninavyoelewa, leo nilikuwa naongea na Baraka Mpenja, alikuwa ananiambia anavyofahamu mwajiri au taasisi unaofanyia kazi inatakiwa kumprotect mtu wao, sio kuacha mtu wao tena na taasisi hiyo hiyo. Baadhi ya watu, sio maana sisemi kama ni mabosi, ni hao wanaopeleka hizo content, wanapeleka content za kunichafua. So the question is, management kwa miaka yote 4 ilikuwa haioni? Msiniambie nyinyi mlikuwa hamuoni vitu vya ajabu vinapostiwa kuhusu mimi WASAFI. Mtu hapa aniambia hajawahi kuona, wote hapa. Mpaka mtu mwingine wa nje anakwambia wewe unafanya kazi pale kama wakina Mwijaku hawakupendi, hadi wanatumia content za media zao, wanasema Diva pale hawampendi. Alafu mimi ni mtu ambaye hiyo kwamba sijui nimeona Kerima story anapost, najua anafanya trendi kwamba eti yo Diva pale ongea na watu wote, uongo. Natoa hadi hela yangu mfukoni nawapa watu pale, hadi hela yangu mfukoni, anaweza kumpa mtu 200,000 pale. Nimefanya kipindi cha Lavidavi mwezi uliopita wote, nilikuwa namlipa mtu 50,000 kila siku, hesabu kwa mwezi shingapi kwa content za kipindi, lakini I was just doing it for the love. Kwa nilikuwa natarajia the same love irudi kwangu unapohitajika swala la nini, la being protected, lakini mimi ndo nakuwa tena nachafuliwa sasa. Mtu ameni disrespect on air, amenidharau mimi na taasisi na ile kilichokuwa kinaendelea, mnamuita tena anaendelea kudisrespect Diva mpenzi wangu, alafu kesho kutwa mwingine anaongea yani ile kama ananimock, yani kwamba yani anakufanya uonekane na wananchi wewe kama takataka, akati mimi kwanza hizo issue za umalaya ndo sitaki leo kuzisikia, kwa sababu mimi najiheshimu sana, nafikiri hata maskendo wanaume hamwezi kuyakuta. Lakini sasa kama kila siku mtu atafanya hivi apate content, comments zinakuwa mbaya. Kama mwanamke, kama binadamu, naona sijalindwa na taasisi yangu na siwezi kuendelea kufanyia kazi taasisi ambayo kila siku linapokuja swala baya watu wanashangilia.